Mama, shikamoo. Sikujua kama ni wewe na kukuta hapo hospitali. Nini ambacho kimekupata mama? Mbona presha inakuwa inapanda na kushuka kwa haraka namna hiyo? Una shida gani mama? Hmm?
Victor mwanangu, yani nimekuwa naumwa tu, ni haya marasi ya hapa na pale, na sina yako usee umeanza kuingia. Sikujua ni wewe ambaye unakuja kunihudumia hapa. Nilijua labda ni daktari mwingine, kumbe hii ndio hospitali ambayo unafanyia kazi. Mimi niko salama kabisa. Vipi nyumbani, mama yako hajambo? Manake tokea tulivyokosana, mama yako hata hajawahi kunitafuta hata siku moja, akajua hata mimi naendeleaje. Sasa hivi nimekuwa mbovu, mambo yangu hayaendi vizuri, naona kila kitu kwangu kimekuwa kibaya. Victor baba, Kama kuna mahali ambapo mimi nilikosea, naomba unisamee. Natarajia kwamba sasa hivi utakuwa tayari kuweza kumuoa Helen, kwa sababu Helen bado hana mtu, anakutegemea wewe na anategemea wewe kwa sababu ni kijana mzuri. Utamuoa Helen. Kwa sasa hivi Catherine alisharudi nyumbani kwao, hayupo tena hapa mjini. Sasa hivi nataka nikukutanishe wewe na mwanangu Helen muweze ku.
Mama, unaumwa lakini bado unaongelea masuala ya ndoa. Hmm? Mama yangu, mimi nataka kwanza upone, uendelee vizuri. Masuala ya ndoa achana nayo. Mimi tayari nilishaoa. Mimi nina mke wangu ambaye nampenda sana, na tukijaliwa na Mwenyezi Mungu, ipo siku ambayo utamuona. Samahani kwa kutokukualika kwenye harusi, lakini ilibidi tu ifanyike hivyo na wale watu wa karibu sana ya familia.
Victor, unazidi kuniongezea uchungu. Ulioa lini? Mbona mama yako alikuwa rafiki yangu sana? Kwa nini hakunialika kwenye hiyo harusi? Hatukufikia uadui wa kutokualikana kwenye hiyo harusi Victor. Hiyo harusi yako najua ilikuwa ni simulizi la hapa mjini, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mna pesa, na Victor unafanya kazi nzuri, mna hospitali kama hivi. Victor baba, niliwapi ambapo nilikosea? Ni kusema ukweli kwa mama yako kwamba alinikosea. Victor, mimi nilikuleta pale nyumbani ili uje umpende binti yangu Helen. Sikukuleta uje umpende Catherine, kwa sababu Catherine alikuwa fanani na wewe, alikuwa fanani na maisha yako. Victor, umemuoa nani? Huyo binti ni nani Victor ambaye umemuoa? Ni nani huyo ambaye amechukua nafasi ya mtoto wangu Helen? Kwa sababu Helen ndo alistahili awepo hapo kwenye hiyo familia na sio huyo binti.
Mama, unatakiwa uelewe kwamba sio kila kitu ambacho unachokitaka ama unachokipanga kinawezekanika. Hapana, mengine ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huyo binti niliyemwoa utamjua tu, wala sio mtu ambaye ni mgeni kwako, ni mtu ambaye unamfahamu. Kwa hiyo wewe utamjua tu, na siku akipata nafasi atakuja hapo hospitali kuja kukusalimia, wala usiwe na shaka. Mama yangu, cha msingi kwanza sasa hivi ni afya yako. Haya, niambie, baada ya kukuchoma ile dawa, manake nilikukuta huko katika hali mbaya, nikakuchoma sindano, unasikiaje sasa hivi? Sikutarajia hata kama ningekukuta hapo umekaa. Naona umepata nguvu haraka sana. Unaendeleaje? Unajisikiaje?
Yaani Victor, baada ya kunipa hizi habari, naona yani nimefurugikiwa kabisa. Yaani naona kila kitu kimeshaanza kuchanganyika katika akili yangu. Victor, wewe ndo ulikuwa yani msaada wangu wa mwisho kuweza kumsitiri huyu binti yangu. Lakini sasa naona binti yangu anabaki mwenyewe. Binti yangu anakuwa na matatizo mengi. Kila kitu ambacho tunakifanya sisi kwetu kinaenda vibaya. Sijui ni wapi ambapo mimi nilikosea. Yaani natamani kama ningeanza mwanzo mpya, lakini sasa hivi naona kila kitu kimefurugika Victor. Victor, hebu angalia hata katika moyo wako, kama bado hamjaoana na huyo msichana, unaweza ukamwacha tu ukamwoa huyu wa kwangu. Victor, baba, mimi sitokusumbua wala kabisa, sitofanya chochote, lakini utakuwa umeokoa maisha yangu Victor. Nisaidie baba yangu kumsitiri huyu binti yangu.
Mama, mimi naona unaendelea vizuri. Kiukweli mimi nimeshaoa kama nilivyokuambia. Mimi Victor ni mume wa mtu sasa hivi. Huyo mke wangu utamuona kama nilivyokueleza, na haina hata siku nyingi utamuona. Kwa hiyo mama, mimi naomba niondoke. Naona huduma yangu kwa sasa naona imefanya kazi nzuri, naweza nikarudi nyumbani kwangu na mke wangu ananisubiri. Asante mama, ugua pole na ubaki salama.
Victor, nimefurahi kukuona, nimefurahi kukuona tena. Vipi mamangu anaendeleaje Victor? Nashukuru kwa kuja kumwangalia mama yangu. Sikujua kama wewe ndo daktari ambaye unapigiwa simu uje umhudumie mama yangu.
Nakushukuru sana Victor, na samahani kwa yale yote ambayo niliwahi kukutendea Victor, na natumai sasa hivi tutakuwa marafiki wakubwa kabisa. Victor, mimi nakuhitaji sana katika maisha yangu, hasa katika kipindi hiki. Nimepitia mambo mengi na changamoto nyingi ambazo zimenifunza katika hii dunia kwamba usimdharau kila mtu ambaye unakutana naye, wengine haujui watakusaidia kwa upande gani. Victor, mimi niko hapa kuomba msamaha. Nisamehe sana Victor kwa yale yote ambayo nimekusababishia na kwa yale majibu ambayo nilikupatia.
Helen, mama yako anaendelea vizuri, wala hata usijali, yale yalishapita. Sasa hivi mimi ni mume wa mtu, Victor ni mume wa mtu. Kwa hiyo hata urafiki sioni kama itakuwa ni kitu kizuri. Mke wangu mpaka pale mke wangu atakaporidhia. Siwezi tu kuwa na rafiki ambaye alikuwa ananihitaji katika maisha yake, unajua kabisa, na mimi mke wangu huwaga simfichi kitu. Kwa hiyo inaweza ikanisababishia matatizo katika ndoa yangu, na mwanamke ambaye niliyekuwa naye nampenda sana kupita maelezo, na siko tayari kabisa kuweza kumpoteza, na wala sitaki kuona chozi katika sura yake. Kwa hiyo Helen, mimi nimemhudumia mama yako kama ambavyo ningehudumia wagonjwa wengine. Nashukuru kwa kukuona hapa, na mimi naomba niwaache nirudi nyumbani, mke wangu ananisubiri sasa.
Yaani Victor, kweli ulikataa kabisa kunisamehe, ukaamua kwenda kutoka na mtu mwingine. Victor, nilikuwa nakusubiri katika maisha yangu. Sikujua haya yote kama yangetokea Victor. Kwa nini ulioa haraka? Kwa nini usingenisubiri? Victor, mimi nilikusubiri na nilikuwa tayari kuweza kukusubiri kwa wakati wote. Sikujua kama Victor haya yote yangetokea Victor. Jamani Victor. Yaani umeniacha kabisa mimi Helen, nikiwa nahangaika, nikiwa na matatizo yote haya, namuuguza mama yangu, ukaenda ukaoa mke mwingine, ukaenda kuoa mtu mwingine. Ungenivumilia Victor. Kila binadamu ana changamoto zake, hata huyo uliyemuoa anaweza akawa na matatizo kuliko hata niliyokuwa nayo mimi.
Ngoja nikwambie, umesikia? Mimi tayari nina mtu, nina mke ninayempenda sana, na ndani ya moyo wangu haukuwepo wewe Helen. Ungekuwepo wewe Helen, ningekuvumilia na ningekuwa tayari kukusubiri, na wala hata siku moja sijawahi kukutamkia kwamba mimi nakupenda. Sasa iweje mimi ningekaa nikakusubiri, ha? Nikakusubiri kama nani? Ni kama dada yangu, ni kama ndugu yangu, ni kama jirani yangu, ama ni kama nani? Mimi nashindwa kuelewa. Sawa, naomba unisamehe kama kuna mahali nitakuwa nimekosea, na naomba bila kupoteza muda niweze kuondoka.
Helen, dunia imeniangukia tena, imeniangukia vibaya. Hebu angalia namna ambavyo Victor ananijibu eh? Sasa hivi ameoa. Hii huyo mwanamke ambaye amekaa hapo ilikuwa ni nafasi yangu kabisa, lakini haya yote nilisababisha mimi mwenyewe. Nitafanyaje sasa? Na Victor ameshaoa, ni mwanaume pekee ambaye nilikuwa najua labda anaweza akanisubiri akanioa. Yaani na uzuri wote huu nimebaki mwenyewe hapa eh? Mama yangu mwenyewe nimemsababishia matatizo, sasa presha inapanda na kushuka, yaani sijui na akilisikia na hili itakuwaje. Yaani hapa nilipo sijui niende wapi, sijui nielekee kushoto, sijui nielekee kulia, nguvu zimeniisha kabisa. Helen mimi, mbona haya yote yananitokea kwa mara moja? Yaani hata kulala nashindwa kabisa, inabidi tu nikae hapa hapa nimsubiri Victor aweze kufika Kwa sababu nikilala yani nakuwa nashtuka shtuka, bora nikae hapa hapa nimsubiri aweze kufika. Huko barabarani kuna mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie kunilindia mume wangu aweze kufika nyumbani salama. Hivi mama, uliongea na baba tena? Ulimwambia kwamba mimi unajua kesho kutwa ndo naondoka mama, ha? Na zile hela inabidi ziingie katika akaunti yangu mapema ili niweze kufanya admission na vitu vingine, kwa sababu mama, nikichelewa nikawa nimeenda shule nitachelewa kufanya admission na nataka niwahi hivyo mapema. Kwa hiyo I hope kwamba umemwambia baba, kwa sababu mimi sijazungumza na baba, nilikuwa nimekuachia kwanza wewe uweze kuzungumza naye. Mama, kama hujamwambia basi mwambie wakati huu usiku huu. Lina mwanangu, una wasiwasi mama? Tayari nimeshamwambia baba yako na tayari mbona ameshakuwekea pesa. Kwani hujapata ka message ka benki? Ka message ka benki mbona katakuwa kalisha kuja mapema? We nenda katizame huko, tayari nimeshasema. Ah, mama asante. Nikajua umesahau manake mamangu siku hizi na wewe kwa kusahau. Si ujambo. Yaani tokea kaka Victor ameondoka huko nyumbani. Yaani wewe unasahau. Sijui unakuwa unamwaza sana. Manake mama mimi nipo lakini sionekani hata kama nipo. Unavyompenda huyo kaka Victor jamani. Mamangu. Mimi sijui mimi ndo nimetupwa wapi. Lina manake najua kabisa hapa kwa mama mimi sina changu. Mimi nakuja wa pili. Victor kwanza.
Victor jembe la mama ndo wa kwanza. Mimi kwa sababu sieleweki eleweki, sasa nakuja mtu wa pili. Hapana, wewe na wewe kwa kulalamika. Mimi nawapenda mbona wote sawa tu. Unajua kwa sababu Victor anapitia mambo mengi sana magumu. Unajua ile kazi ambayo anafanya pia ni kazi ngumu sana. Usipomtia moyo, anaweza akapotea muda na wakati wowote ama akawa hata kichaa. Kwa hiyo ndo maana unabidi umtie moyo. Sasa wewe mwanangu, sipate unasoma na mimi sipate nakusapoti mama yako. Eh? Kuna kitu umewahi kuniambia nikaacha kukufanyia? Eh? Lina mwanangu, wacha kulalamika bwana. Unanifanya mamako najisikia vibaya wakati nyinyi wote ni watoto wangu na ni watoto wangu ambao nawapenda sana. Eh? Ndani ya moyo wangu mko wawili tu kama macho yangu. Eh? Macho ninayo mawili na watoto ninao wawili. Sasa nitapakuaje mtoto wangu? Eh? Mwanangu. Eh? Ujisikie tu amani na mama yako, uringe na mama yako. Umesikia Lina? Mama, na mimi nimesema tu mama. Na we mama utaniwi, maanake ungeanza kuongea hata hapa hadi kilugha. Hadi lugha ya nyumbani kwenu ungeanza kuiongea. Haya mama, naenda basi kalale, na mimi naenda kulala. Usiku mwema mamangu, na pole kwa kukuita. Nilikuwa nataka tu nikuulize hivyo nijue nipate uhakika kama tayari umeshazungumza na dad. Kama umeshazungumza naye sawa, hakuna shida.